Zaidi ya familia 40,000 kote nchini zinatarajiwa kupokea chakula cha msaada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupitia kwa mhisani wa JAFFER Foundation. Akizungumza na wanahabari wakati wa ufunguzi wa shehena hiyo Shimanzi, kaunti ya Mombasa, Yusuf Jiwa amesema chakula hicho kinalengwa kusambazwa kwa familia maskini zinazokumbwa na baa la ukame.
This we are doing for the marginalized families of the Kenya who are suffering due to the various reasons, the economical situation, the drought in the country.
Miongoni mwa vyakula vinavyonuiwa kusambazwa kwa familia hizo ni pamoja na mchele, sukari na vinginevyo. Hata hivyo, JAFFER Foundation imewaomba wahisani wengine kujitokeza na kusaidia Wakenya wanaotaabika. Itakumbukwa kwamba sio mara ya kwanza kwa Jaffer kusambaza chakula hicho, bali imekuwa ni kama mila na desturi kwao kila mwezi wa Ramadhani.
This is an annual distribution which we do, and we try and give a humble gift to our fellow brothers and sisters to try and eradicate some of their poverty, help them out a little bit to support their family, especially during this holy month of Ramadan, and to have their food on the table at least for 30 days. One parcel we are giving around 40,000 bags.
Huku ujumbe kwa viongozi ukiwa kuihubiri amani, umoja, utangamano, kusaidiana pamoja na kuliombea taifa hili.
Members of the public, only one message: let us be united, let us pray for our beautiful nation, and let us help each other. Whatever small you can give to your fellow brother or sister to ease his difficulty, it's appreciated. So let's do it.
Edwin Mwandau, Al Shifaa TV, Mombasa.